Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku ya 24 ya mwezi Novemba mwaka 2019, karibu kwa matukio ya West TV. Matukio ya West TV ni taarifa ambazo tumezipa kipaumbele juma zima kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumamosi. Na leo hii tunakujia kutoka kaunti ya Vihiga, bila shaka eneo bunge la Luanda, katika wadi ya Mwibona, eneo la Mukhalakhala, ambapo pana kichinjio cha ng'ombe, kichinjio ambacho kinafadhiliwa na serikali ya kaunti ya Vihiga. Inasemekana takriban shilingi milioni 20 zimewekezwa mahali hapa, lakini tangia kufunguliwa kwake mwaka 2017 na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Vihiga Moses Akaranga, bado kichinjio hiki hakijachinja hata ng'ombe moja. Tutakuwa tunataka kujua kwa nini hilo linafanyika, kwa nini hakijaweza kufanya shughuli ambazo kilitengwa kuweza kufanya, na wakazi wa eneo hili wana maoni gani kuhusiana na kichinjio hiki. Je, inasemekana kwamba eneo hili lilikuwa eneo la wakazi, ina maana kwamba public land. Je, waliweza kulipwa fidia? Na kama bado hawajalipwa fidia, maoni yao na malalamishi yao ni yepi? Tutakuwa na jua mengi zaidi katika taarifa hizi za West TV, na kukaribisha mahali popote ulipo tuweze kuandamana hadi tamati. Mimi ni Samuel Munai na kusomea taarifa hizi zikielekezwa naye Eric Lumbasi, kuhakikisha tu kwamba picha na sauti zinakupa taswira ya kile ambacho tutaangazia kutoka eneo hili. Bila kupoteza muda wote, mpenzi mtazamaji, tuangazie taarifa zetu. Na kwamba zaidi ya watu 20 wamepoteza maisha yao baada ya kusombwa na maporomoko ya ardhi katika maeneo ya Parua na Nyarkulian katika kaunti ya Pokot Magharibi kutokana na mvua kubwa inayonyesha eneo hilo. Mwanahabari wetu Evans Jaola anatupa kisa hicho kwa kina.
Ni kisa kilichosababisha biwi la simanzi baada ya mvua kubwa kusababisha maporomoko katika maeneo hayo ya nyanda za juu. Maafisa wa usalama wamekuwa na wakati mgumu kutafuta miili na pia kuokoa wakazi waliokwama katika maporomoko hayo, huku mvua kubwa ikitatiza shughuli hiyo.
Tunasimama mahali janga mbaya imetokezea usiku wa jana hapa West Pokot County, mto inaitwa Murui. So the first time in the life of the people of West Pokot County, we have never experienced and encountered a tragedy such as what we saw last night. And at night, it rained for over 12 hours starting yesterday at 4 p.m. And by the time people are discovering at 1 or 2 a.m. in the morning, this is what you can see.
Viongozi wa eneo hili wakiongozwa na gavana Profesa John Lonyangapuo na mbunge wa Sigor Peter Lochakapong wametoa wito kwa mashirika ya misaada kutoa msaada kwa familia zilizoathirika.
Homes were covered. We have lost over 15 people along this river and count the number of animals. Roads cut off completely. You can see the Great North Road from Kitale to Lokichokio to Southern Sudan is cut 3 times in West Pokot. I don't know how it is in Turkana now. You will see how the road has been damaged now, and at Ortum, and at near Marich. In Pokot Central, a place called Weiwei and Muino, families were covered life, homes. People were sleeping, 7 kids in one home covered, and their parents had gone at night for a prayer meeting, only to come, couldn't leave because it was raining. By the time they were discovered in the morning, all the kids were gone.
Serikali pia imeahidi kutoa ripoti kuhusiana na mkasa huo, lakini wakazi wanaoishi katika maeneo hatari wameomba kuhamia maeneo salama ili kuzuia maafa zaidi. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi nikiripoti, jina langu ni Evans Jaola.
Na tukiachana na taarifa hiyo ya kusikitisha kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, na tukiwatakia kila laheri wale ambao wamejeruhiwa na tukiwapa pole wale ambao wamepoteza maisha yao na familia ambazo zimeachwa kutokana na mkasa huo, ni kwamba tuangazie taarifa kutoka kaunti ya Bungoma, na ni kwamba ripoti ya BBI itawasilishwa rasmi kwa Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne juma lijalo baada ya kukamilishwa kwa ripoti hiyo na jopo kazi lilopewa jukumu la kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya. Mwanahabari wetu Eric Lumbasi anatueleza kwa kina.
Akizungumza katika hafla ya nne ya kufuzu kwa mahafala katika chuo kikuu cha Kibabii, Rais Kenyatta amesema atapokea ripoti hiyo rasmi na kuiweka wazi kwa Wakenya na kuwataka pia kuchukua muda wao kuisoma.
This morning I received notification from the chairman who has been handling the BBI report, na akaniambia ya kwamba wamemaliza na wangependa kuja waniletee, and I have told them that they can bring it on Tuesday, and I assure you that as soon as I receive it, mimi nitasoma, lakini pia at the same time nitapatia all Kenyans waweze waipate, waisome. My only prayer, especially to the political class, kwa sababu mimi najua wananchi hawana shida. Jameni, tusome. This is an opportunity to engage in meaningful and peaceful discourse. We don't want to divide the country.
Amesema wamejitolea kuhakikisha taifa linasonga mbele kwa pamoja na kuwataka viongozi kushirikiana katika kuhakikisha taifa linasonga mbele kimaendeleo.
Only a fool will say that there are no issues in this country that do not require addressing. So let us address them as adults, as civilized human beings. Let us appreciate that we may have divergent views, but our objective is to make our motherland better, to improve it. Kwa hivyo hakuna haja ya matusi, sijui kama wale wanasema hawaitaki na hata hawajui nini iko ndani. Sasa hiyo jameni, tunasomesha watu ndio wasome. Au ni namna gani? Yes. So please, let us just take time to go through it together and to come out with good things that can make our country even better, more united, that can make our institutions more inclusive, that can make our country better managed through better governance structures. Sasa shida iko wapi jameni?
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.
Na tukiachana na taarifa hiyo ya BBI, tuangazie taarifa kutoka kaunti ya Nairobi, na ni kwamba idara ya polisi ingali idara fisadi zaidi nchini kulingana na ripoti ya hivi punde ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini. Kwenye ripoti hiyo ya ufisadi chini ya mwaka jana, ufisadi umeenea zaidi katika serikali za kaunti, hasa katika sekta za afya na maendeleo. Jeremy Omondi ni mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Nairobi.
Kwenye ripoti ya EACC iliyoandaliwa kati ya Novemba na Disemba mwaka jana kuhusu viwango vya ufisadi nchini, idara ya polisi ni fisadi zaidi kwa asilimia 39.6, kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC ikiwa ya pili kwa asilimia 12.9, NHIF ikiwa na asilimia 11.1, huku huduma ya vijana kwa taifa ikifunga nne bora kwa asilimia 9.5.
These are the basic units of service delivery at the grassroots level. So the level of interaction between the general public and these offices is very close.
Tano. Ripoti hii vilevile inahitaja Wizara ya Usalama wa Ndani kuwa wizara fisadi zaidi nchini kwa asilimia 47.5, huku Wizara ya Afya ikiwa ya pili kwa asilimia 17.9, Wizara ya Kilimo ikiwa ya tatu kwa asilimia 13.8, huku Wizara ya Ardhi ikiwa na asilimia 11, Wizara ya Uchukuzi ikiwa ya tano katika orodha hiyo kwa asilimia 10.4.
It's unfortunate because it is happening at the register of persons. It's happening in the hospitals. And a patient is a person that is sick. And you want this person to pay in order to be treated.
Katika serikali za kaunti, EACC inasema huduma nyingi zinatolewa baada ya kupokea hongo, sekta za afya, ardhi, kilimo, uchukuzi na maji zikiathirika zaidi. Japo kaunti za magharibi mwa Kenya zimeonekana kutokuwa na ufisadi mwingi, kaunti ya Kakamega ni ya 9 miongoni mwa kaunti zinazoitisha viwango vya juu vya hongo, huku kaunti ya Vihiga nayo ikiwa ya 7 miongoni mwa kaunti zinazopokea hongo kwa wingi.
So Kenyans are saying that for them to get services that they demand or they deserve, they have to pay a bribe. 50% said that. And that was followed by 28.6%, which said that it is the only way to hasten the process of getting that service.
Ripoti hii aidha inabaini kuwa asilimia 94 ya Wakenya wameshuhudia visa vya ufisadi japo hawakuviripoti, asilimia 67 wakisema kuwa hawawezi kuviripoti visa hivyo. Mwenyekiti wa tume ya EACC Askofu mstaafu Eliud Wabukala, japo anasikitikia hali hii, amefurahishwa na asilimia 30 ya walio tayari kupambana na ufisadi nchini.
For me, that's significant. Because if we can get the 30% of these Kenyans together with us, then we can easily win the war on corruption. So go ahead and encourage them and find these people and rope them into the fight against corruption.
Japo ripoti hii inaonyesha kuwa juhudi ya serikali ya kupambana na ufisadi umeongezeka, EACC inataka bunge la kitaifa litunge sheria itakayoshurutisha idara ya mahakama kuwa na muda kamili wa kusikiza na kutoa hukumu ya kesi dhidi ya ufisadi.
We will want to see that corruption cases have timelines so that a case does not go on until all the witnesses die. We want this to be affirmed in our law that once investigation is taken, a state officer should step aside.
Kwa mujibu wa ripoti hii, vyombo vya habari vimetajwa kuwa mstari wa mbele katika kupambana na ufisadi kwa asilimia 77.2, huku dini ikiwa ya pili kwa asilimia 61.3, juhudi za serikali nazo zikiwa na asilimia 49.5.
Let us also take care of that culture of impatience. The culture of impatience. Because we are in a hurry, and therefore to hasten the service, we must pay the bribe.
Jeremy Omondi, West TV, Nairobi.
Hewani ni matukio ya West TV tukikuletea moja kwa moja kutoka kichinjio cha ng'ombe cha Mukhalakhala katika wadi ya Muibona, eneo bunge la Luanda, bila shaka katika kaunti ya Vihiga. Ni kichinjio ambacho kilifunguliwa rasmi mwaka 2017 na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Vihiga Moses Akaranga, japo kikafungwa tena, sijui kutokana na nini. Tutakuwa tunajiunga na wakazi wa eneo hili na uongozi wa wadi hii, bila shaka mwakilishi wa wadi ya Muibona Mheshimiwa Zakayo Manyasa atakuwa anaungana nasi kuweza kujibu maswali hayo na kutueleza maoni yake kuhusiana na kichinjio hiki ni yepi. Hata hivyo, tuendelee na taarifa zetu mpenzi mtazamaji, na tupate taarifa kutoka kaunti ya Busia, na ni kwamba mwalimu wa shule ya upili ya Madende, kaunti ndogo ya Nambale, bila shaka kutoka kaunti ya Busia, amekamatwa na polisi baada ya kumbaka mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye anaukalia mtihani wa KCSE. Leonard Dachari anatufafanulia kisa hicho.
Kamishna wa kaunti ndogo ya Nambale Caroline Onchoka anasema kuwa mwalimu huyo alimhadaa mwanafunzi huyo kuwa babake amefariki na kumbeba kwa gari lake ampeleke kwa matanga, lakini akabadili mkondo na kumpeleka kwake kabla ya kumbaka.
Leo asubuhi tumeitwa, hasa sub-county director wa education aliitwa na mwalimu wa hiyo shule mahali huyu mtoto anasoma, akaarifiwa ya kwamba kuna mtoto jana alichukuliwa katika dormitory na mwalimu na akampeleka mahali haijulikani na akamnajisi. Tuliposikia namna hiyo, tulienda kama multi agency, police, education kwa jumla, tukaenda kama security committee, tukaenda kwa hiyo shule na tukathibitisha, tukatafuta msichana, tumepeleka hiyo hospitali, na sasa huyo mjamaa tunamprocess, anaenda kotini kwa rape. Alitumia ujanja, mwalimu alitumia ujanja. Kulingana na vile statement tumepata kwa ground ni kwamba alimdanganya, akamwambia mzazi yake amekufa, ndio akamtoa mtoto, akakubali kumfuata, na ni mwalimu anamjua shuleni, na ndio akampeleka akaenda kumtendea hiyo kitendo.
Mwanafunzi huyo ambaye alirejeshwa shuleni na mwalimu huyo ametibiwa na kuendelea na mtihani wake wa KCSE.
Kulingana na statement ya mwathiriwa ni kwamba alimpeleka nje ya shule na akamrudisha mpaka shuleni tena.
Mtoto tumempeleka hospitali, tumemrudisha shuleni na anaendelea na mtihani.
Onchoka ametoa tahadhari kwa wale wanaoendeleza visa vya ubakaji na unajisi wa wanawake na watoto wadogo katika kaunti hii ndogo kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Tunasema ya kwamba wale wanajaribu hiyo watajionea mwenyewe kuanzia huyu. Huyu tunampeleka kotini na atabeba msalaba yake.
Leonard Achari, West TV, kaunti ndogo ya Nambale, kaunti ya Busia.
Tukipata taarifa nyingine kutoka kaunti ya Busia ni kwamba kaunti ya Busia imetoa mwanafunzi wa bora wa kike katika mtihani wa kitaifa wa KCPE matokeo yalipotolewa wiki hii. Mwanahabari wetu Leonard Achari anatueleza mengi zaidi.
Flavian Onyango wa shule ya msingi ya St. Teresa Chakol, eneo bunge la Teso Kusini, ameibuka mwanafunzi bora wa kike nchini kwa kujizolea alama 439 na kuwa wa pili nchini kwa jumla, alama moja nyuma ya Michael Munyiri wa shule ya kibinafsi ya Damacrest aliyepata alama 444.
Nina furaha kwa matokeo haya ambayo tumepewa na waziri wetu wa elimu. Ingawa sikutarajia alama chini ya 450, lakini nashukuru Mungu kwa alama hizi kwa sababu mtihani huu tumefanya na wanafunzi zaidi ya milioni 1, kwa hivyo si rahisi kufikia nambari hiyo ya pili katika nchi. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu nilimweka mbele katika kipindi chochote cha mtihani. Pia walimu wangu wamenisaidia sana katika masomo yangu, siwezi kuwasahau. Wazazi pia na bidii yangu pia.
Onyango kutoka kijiji cha Lugulu, kaunti ndogo ya Butula, kaunti ya Busia, anasema kuwa angependa kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Alliance na baadaye kusomea taaluma ya daktari wa upasuaji wa kichwa.
Natarajia kujiunga na shule ya upili ya Alliance Girls High School. Ndio shule yangu ambayo ninaipenda sana na ningependa kujiunga nayo. Na nikimaliza shule ningependa kuwa neurosurgeon. Kwa wale ambao wamepokea matokeo yao, ningependa kuwaambia kwa matokeo yanaweza kuja zaidi ya matarajio yako, kwa matarajio yako au chini ya matarajio yako. Kwa hivyo usife moyo. God has a purpose for everything.
Walimu wa shule hii pamoja na mzazi wa mwanafunzi huyo wameelezea kufurahishwa kwao na matokeo hayo, wakimtaja Flavian kama mwanafunzi wa bidii shuleni na hata nyumbani.
Nimefurahi sana kwa yale matokeo ambayo yametangazwa siku ya leo na waziri wa elimu. Nimenipata nikiwa huko town Busia na nikapashwa habari na rafiki Juliet akiwa Kisumu, akaniambia kwa hakika mtoto wako Flavian Onyango ndiye amekuwa wa kwanza, wa pili kwa taifa mzima, na among the girls yeye ndio the best girl in KCPE. Nikaruka, nilikuwa Tesia Hotel, nikafurahi, nikaruka na wenzangu, nikakimbia kuja hapa. Nimeshukuru sana na siamini bado ya kwamba Flavian Onyango ndiye ameweza kuwa number 2 in the entire nation.
Naitwa Jessica Grace Okochil, mwalimu mkuu wa St. Teresa Chakol Girls Primary School. Kulingana na matokeo ya leo, nataka kusema niko na furaha sana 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 na msichana wetu huyu Flavian, kwa hii alama ambayo amepata si ya kubahatisha. Ni msichana ambaye alikuwa anapata alama ya juu sana kwa mitihani zote hapa kwa shule ambazo alikuwa akifanya, matokeo yake alikuwa akipata alama zaidi ya 460. Kwa hivyo hata hii 439 kweli naona ni chini, hata angepata zaidi ya hiyo.
Nimefurahia sana shule jirani kwa sababu mimi mwenyewe ni mkutubi hapa St. Monica. Nimefurahia hii ni shule jirani kabisa, shule ya wasichana St. Teresa, kutoa mwanafunzi bora kabisa Kenya nzima.
Tumefurahia sana leo na tunamshukuru Mungu kwa sababu mara ya kwanza ukweli umetambulika. Msichana ameweza kupita Busia County. Busia tuko juu juu sana.
Mtazamaji, nyuma yangu ni wazazi, walimu, wanafunzi na wenyeji wa eneo hili ambao wamefurahia matokeo haya bora ya mwanafunzi Flavian Onyango ambaye ameibuka wa kwanza kote nchini kama mwanafunzi msichana na wa pili bora kote nchini kwa kupata alama 439. Nikiripotia West TV kutoka shule ya msingi ya Mtakatifu Teresa Chakol, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, mimi ni Leonard Achari.
Tukiachana na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia, tuangazie taarifa kutoka kaunti ya Kakamega, na ni kwamba siasa za ripoti ya BBI zilishamiri katika mazishi ya wakili Albert Nandambi katika eneo bunge la Ikolomani, huku seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula akiwataka Wakenya kusoma na kuielewa ripoti hiyo kabla ya kufanya uamuzi wowote. Mwanahabari wetu Bramwell Bwire alihudhuria mazishi hayo na akatuandalia taarifa ifuatayo.
Eddie Mwango.
Kwenye mazishi haya, seneta wa Bungoma Moses Wetangula aliwaongoza aliyekuwa seneta wa Kakamega Dr. Boni Khalwale na mbunge wa kaunti Elsie Muhanda kutoa hisia zao kuhusu ni vipi ripoti hii ichukuliwe haswa na wakazi wa Magharibi.
Wakenya wasiwe na rush. Unaona tu mtu anasema hiyo nimekataa na hajaiona, hiyo na support na hajui nini iko ndani. Iletwe tusome tuelewe. Ile story mlikuwa mkisikia zamani ati huyu amesoma amesema ni mbaya ni mbaya, tuwache. Kila mtu awe informed properly.
Raila ambia Uhuru kwamba Kibaki was president for 12 years. He retired. He's alive. He's happy. Hii mchezo mnataka kutuambia eti mbadilishe katiba kupitia BBI ndio Uhuru akuje tena kama prime minister na wewe Raila uwe kama president. Hiyo ni ndoto bwana. Uhuru retire, go home. Other Kenyans want to have an opportunity to lead the Republic of Kenya.
Na kama hiyo BBI tutapata ya kwamba wamesema mimi mama kaunti nitoke, mtakubali kweli? Wamama tutoke? Ndio sisi tunasema BBI iongeze viti ya kina mama.
Wetangula alilalama kuhusu mgao wa rasilimali kutoka kwa serikali kuu hadi eneo hili la Magharibi, ikizingatiwa kiwango cha fedha ambacho serikali inakopa kuendeleza maendeleo.
Wameleta mambo katika Senate ati wanapanua mambo ya madeni, wanataka kujenga vitu mbalimbali, madams, mabarabara katika mkoa wa zamani wa Magharibi, kaunti ya Vihiga, kaunti ya Kakamega, Bungoma, Busia mpaka Trans Nzoia, hakuna mradi hata mmoja, hata mmoja. Hii ni mambo tutajadiliana na wenzangu ili tuone, is it our divisions that is making us irrelevant on the table of leadership?
Siasa za matusi zilionekana kukashifiwa katika mazishi haya wakati Dr. Khalwale alipopinga azma ya Wetangula na Mudavadi kuwania urais katika uchaguzi ujao.
Mheshimiwa Mudavadi, you humble yourself. Wetangula, you humble yourself. Kura yenye ilipigwa Kibra, Wetangula, ujiulize kama kweli wewe ni presidential candidate na ulipata kura 200 peke yake. Rais anaweza pata kura 200 kweli? Mudavadi wange ni wabora bandu wanyama khubere kura kila Muluya. Ni kama the only reason why you want to be voted for is because you are a Luhya. How come? Lokhwalishibira shiwasinjiza Muluya tawe, wasinjiza Munyoro.
Khalwale alishutumu Malala sana kwa mambo ya kutukanana, lakini pia wewe akakuwekea zako. Sasa mimi nashangaa ni namna gani? Sasa Khalwale na Malala nani mzuri hapa?
Wanachezea wengine, watu wenu ni wanaimbia wengine. Unaona tu mtu anasimama sema huyu hawezi. Unataka nilale kwako ndio ujue ninaweza? Hii tabia ya kutukanana kila siku lazima tutoe.
Kwenye rambirambi zao, familia waliitisha maombi wakati huu mgumu.
Na wengi tumekuwa tukiiga mfano wake. Kwa hivyo familia, serikali ikiwemo, tumepoteza. Kanisa mtuombee ili Mwenyezi Mungu mwenyewe aweze kujaza pengo hili. Familia tujipe moyo tukijua ya kwamba haya yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Bramwell Bwire, Kaunti ya Kakamega.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Bramwell Bwire inatupa kidogo fursa ya kuweza kupata kopo la maji hata kama kunanyesha kupata kopo la maji. Kumbuka nikirudi nitarudi na mahojiano ambayo nimekuahidi nitakuwa na mwakilishi wa wadi hii ya Mwibona, Mheshimiwa Zakayo Manyasa, vile vile na wakazi wa eneo hili waweze tu kutueleza Ni nini hasa kinasababisha kichinjio hiki kutofanya kazi licha ya kufunguliwa miaka zaidi ya miwili iliyopita, na serikali ya kaunti ya Vihiga inasema nini kuhusiana na kutotumika kwa kichinjio hiki? Tutaweza kupata majibu kutokana na maswali hayo bila shaka kutokana na uongozi wa wadi hii ya Mwibona ambapo kichinjio hiki kinapatikana. Mimi nikienda kutafuta mahali pa kujistiri mvua kidogo, niwaalike wageni wangu jukwani kuweza kuendeleza na mazungumzo hayo. Nawe tulia papo hapo, usiende mahali popote. Kidogo tu, muda mfupi tunarudi na mahojiano hayo.
West TV, tazama ilivyo.
Karibu West FM ICT Center Kakamega. Tunatoa huduma bora za mtandao kama vile Wi-Fi, typesetting, printing, photocopy, lamination na binding kwa bei nafuu. West FM ICT Center Kakamega pia inakusaidia kupata huduma za kiserikali kama vile huduma za KRA, NHIF, NTSA, HELB, eCitizen na nyinginezo. Vilevile tunachapisha kadi za biashara, harusi, vyeti na ratiba za mazishi. Hatimaye, kwa matangazo kwenye redio ya West FM, Mumbo FM na televisheni ya West TV, tembelea afisi yetu ya West FM ICT Center iliyopo kwenye jumba la Ambwere Plaza, orofa ya pili, au tutumie barua pepe kwenye westfm104@gmail.com.
Welcome to Westside Hotel, located in a serene, airy environment in Milimani, Kitale Town. You are guaranteed of peace and comfort with its contemporary style and modern amenities. We make your stay exceptional. Westside Hotel is equipped with state-of-the-art bouquet, free Wi-Fi internet services, and conferencing facilities. We offer standard and superior guest rooms that are combined with style and elegance. With our top creme de la creme chefs, you get to enjoy our mouth-watering exquisite culinary experience. Its pleasant environment and polished services offers you ample open-air relaxation garden time. For the best cocktail drinks, visit our bar to quench your thirst. Swimming pool and secure spacious parking. For bookings, contact us on 0732 993 110 or 0719 500 635.
Khukhwakanila Mumbo FM. Kumwenda kumuyakha kuno kucha khuwambasha chikholo che mumbo mwa Kenya. Mumbo FM eli nende banamakhuwa basicha bayungubafu nende bayingilifu alubeka we bunamakhuwa. Anano olanyola kamakeni mubwimbi, mubwichufu nende mubalayi nabalanga kekholekhe.
Ngeno Abakenya abanji nibatsile okhwikhoyera oburuchi obwomutsingongo nomba ugatuzi.
Mubibaki bye khukhwetikitya,
Nono newenya omanye oli omundu umurikhe khubolele omanye khukenda kali khukenda silo, onyola omundu aliyengela akhatubilisha busa akhatu.
khukhwenukuna ne khukhwokesha kumwima nende liba lye chikholo che mumbo mwa Kenya.
Omurekeresi, embakha niyo khulikho endalo yino eli mbo ewe nga omusakhulu, yani endalo yosi yosi wechukhana wenyokhela khundebe omwana tawe.
Khukhwokesha kamakali khubilyo byefwe bye sikhale,
Makila khwalichanga khale nende kamapwoni, bakukhu befwe batekhanga, abele otekha simakila nolila kamapwoni bali lelo balila chichai.
sitube nende chimbakha ne kimienya kye khusimachamacha.
Okhwaka sipondi.
Ne lundi okhebilila khukhwakana na banamakhuwa bowo nga Kituyu khwa Simiti, Omusungu wa Baleka, Omusimisi Sifumbukho khwana Sipwoni, Nanjala Masinde omukhana mubuya ne babandi buli saa endalo nende bise khu Mumbo FM.
Mumbo FM, engo wefwe.
West TV, tazama ilivyo.
Na mtazamaji, karibu tena kwa matukio ya West TV baada ya mapumziko hayo mafupi, na kama nilivyokuahidi kabla ya mapumziko, najiunga na wakaazi katika eneo hili waweze kutueleza tu kichinjio hiki kinawasaidia vipi na iwapo kichinjio hiki kinafanya ama hakifanyi. Maanake tumekuja hapa tunaelewa ni siku ya Jumapili, ila kidogo hamna shughuli ambazo zinaendelea. Nimejiunga na mkazi mmoja hapa aweze kutueleza tu mawili matatu kuhusiana na kichinjio hiki. Karibu bwana.
Asante sana.
Labda uanze kutueleza jina lako, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Nelson Ambe. Mimi ni mkazi wa eneo hili na natoka tu karibu na hiki kichinjio cha ng'ombe. Yeah.
Hiki kichinjio cha Mukhalakhala kiliwahi funguliwa?
Tukiangalia serikali ya ugatuzi vile ilianza, kilifunguliwa na aliyekuwa gavana wa kaunti, aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Vihiga, Moses Akaranga, vile alifungua, tuliona tu walichinja wakakuahidi ya kwamba kitaendelea. Baadaye tukaona kwamba baada ya uchaguzi tukapata gavana mwingine, hadi wa leo hakifanyi kazi. Yeah. Tukirudi hapo nyuma, vile walifungua, tuliambiwa kitafanya nini? Kitafanya kazi. Tulikuwa na baraza hapa. Wakazi waliitwa hapa wengi kabisa. Na hapa ukiangalia the history ama ukiangalia historia ya hapa, hii shamba ilikuwa ya soko. Hata tulikuwa hapa na maduka mengi sana. Wenyeji wakaahidiwa kwamba county government inachukua iweke kichinjio cha ng'ombe na baadaye watapewa mahali ambapo watawekewa hiyo soko yao. Hadi saa hii hatujui nini inaendelea. Lakini sisi tunasema kwamba kitu yenye wakazi wa hapa ambapo wako na shida ni lack of information. Hatujui nini inaendelea. Yeah. Maafisa kutoka kwa kaunti wanatutembelea. Kila mara tunaona hapa magari kutoka Wizara ya Kilimo wanakuja tu, jambo ambalo wanasema bado kaunti inajiandaa kufanya nini? Kufungua. Bado kaunti inajiandaa kufungua. Na sisi sasa, unajua wenyeji, vile nimesema, wengi wajui nini inaendelea. Hao wanaambiwa tu, "Oh, subiri, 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 oh, tutafunguliwa mwaka ujao," mwaka unaisha. Sasa tujui labda kaunti iko na mazuri yapi ambapo wametuwekea, vile watakuja wanafungua nini hiki kichinjio.
Unasema iliwahi funguliwa, tena wanasema itafunguliwa.
Sasa nasema kwamba ilifunguliwa, mwishowe hatujui nini ili happen kwa sababu unajua the former county government, huyo gavana mwenye alikuwa na matumaini hiki kitu kifanye nini? Kifanye kazi. Na alifungua kama tunaelekea karibu na uchaguzi.
Uchaguzi.
Najua ule gavana mwingine anakuja, yeye anakuja na mambo yake. Sasa tujui kitaendelea, hatujui kitafanya nini, lakini sisi tuko na subira kwa sababu hawa maafisa vile wanakuja kwa ground, wanatuambia kwamba kitafanya kazi.
Haya, asante, asante kwa maoni yako, asante kwa kauli yako. Mtazamaji, basi ndo maoni ya wakazi katika eneo hili Mukhalakhala ambao kichinjio cha ng'ombe kinafaa kiwe hapa, lakini mpaka sasa hakijaweza kufunguliwa, ila tutakuwa tunaungana na mwakilishi wa wadi ya Mwibona, Mheshimiwa Zakayo Manyasa aweze kutueleza upande wake vile vile anapokwenda kule bungeni, katika bunge la kaunti ya Vihiga, ni kipi ambacho anazungumzia na ni vipi eneo hili litaweza kusaidiwa. Hata hivyo, tuendelee na taarifa zetu, mpenzi mtazamaji, na tupate taarifa kutoka kaunti ya Kakamega, na ni kwamba wanachama wa chama cha ODM katika eneo bunge la Malava wamemsuta katibu mkuu wa chama hicho Bwana Edwin Sifuna, wakimtaka katibu huyo kuheshimu na kufuata sheria za chama. Mwanahabari wetu Millicent Kubai anatupasha mengi zaidi.
Wakihutubia waandishi wa habari muda mfupi baada ya mkutano na wanachama, wanachama hao wakiongozwa na mwenyekiti wa ODM katika eneo bunge la Malava Mark Wanzala na naibu spika wa bunge la kaunti ya Kakamega Leonard Kasaya wamepuuzilia mbali matamshi ya waliokuwa wenyekiti wa wadi kadha waliomkaribisha Seneta Cleophas Malala chamani humo.
Aibu kubwa, MCA wa East Kabras tuliyemchagua pia kwa tikiti ya chama cha ODM ametuaibisha. Amekuwa kupasua kuni, sio kwa Malala, sio kwa Washiali, sijui kwa nani, sijui kwa nani, hatujui hata atafika wapi. Kwa hivyo tunaomba muweze kuchagua ofisi isimame imara tunapoelekea kura ya 2022.
Iko vijana wamejipanga juzi, wakora kutoka hapa kwetu. Wameenda wameitisha mkutano, wameweka kwa press, Wanasema kwamba hao wanakaribisha watu kwa ODM. Wao ni ODM kweli? Hapana. Si nyinyi ndio wana ODM? Hey. Kwa hivyo mtakaribisha watu wale hata hamjui mtu hajaoga sawa sawa. Wewe unataka alete kwa nyumba yako tena umuingize kwa bedroom? Hapana. Lazima huyo mtu tufungie mlango hii nje.
Kadhalika, viongozi hawa wamesuta matamshi ya katibu wa ODM Edwin Sifuna ya kwamba ODM iko tayari kutoa cheti cha kugombea endapo uchaguzi mdogo unaweza kuandaliwa kwa Malala, wakisema kamwe sheria za ODM hazikubali hilo.
Hatutaki kila wakati Secretary General yeye akitembea kila pahali kwa matanga anasema, "Oh, niko na certificate hata kwa boot naweza andikia mtu." Hiyo ndio ODM si tunataka? Hapana. Tunataka, we have a lot of respect for our party leader, the deputy party leader na hierarchy ya party. Na tunataka kila jambo linazungumzwa na mwana ODM kutoka party headquarters. Iwe tunazungumza kwa sauti moja. Iwe tunazungumza kwa sauti ya kunyorosha BBI.
Mtu hawezi toka chama cha ANC leo na kesho agombee kiti chochote kwa chama cha ODM. Kukiwa na by-election Kakamega County, na mimi naongea nikiwa mwandani wa naibu kiongozi wa chama cha ODM, Gavana Oparanya. Chama cha ODM, kukiwa na by-election ya Senator Kakamega, tutakuwa na candidate kama chama cha ODM na hatuta support mtu mwenye atakuwa independent candidate. Yes. Kwa hivyo sisi kama Malava branch, ningependa kuambia kwamba hatutakuwa na tamaa na ulafi kufuata mikono ya watu wenye hawajielewi, hawajitambui.
Na nataka kuwaambia, mtamalizia tu resources zenu, pesa zenu hapa Malava mkipeana watu wakikula, lakini wakati watafungua tepe 2022, nataka kuambia wale wenye wanakuja wakimalizia nafasi yao Malava, mtashangaa, kwa sababu mimi niko sure watu wa Malava wote kura yetu inaenda kwa tepe moja.
Ati kuna mtu mwingine anakuja kufungua ofisi Malava. Yeah. Na ofisi Malava tuko na wenyewe.
Wanasema ati, oh, kuna ODM ya WhatsApp, oh, kuna ODM sijui ya handshake, kuna ODM tu moja.
Malumbano yamekuwa yakishuhudiwa katika chama hiki katika eneo bunge la Malava baada ya mrengo mmoja kudai kumwalika Malala chamani, huku wafuasi wa naibu gavana Profesa Philip Kutima wakipinga vikali mwaliko huu. Millicent Kubai, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.
Mtazamaji, kama nilivyokuahidi, basi nitajiunga na mwakilishi wa wadi ya Mwibona ambaye pia ndo eneo hili lipo, eneo la Mukhalakhala linapatikana katika eneo ama wadi ya Mwibona, na niko na mwakilishi wa wadi ya Mwibona, Mheshimiwa Zakayo Manyasa, aweze tu kutueleza historia fupi ya eneo hili, lilianza vipi. Tunafahamishwa liliweza kufunguliwa mara ya kwanza mwaka 2017 na pia vile vile likaweza kufungwa. Atakuwa anatueleza sababu zilizopelekea kufungwa na vile vile serikali ya kaunti ina mpango upi. Yeye akiwa mwakilishi wa eneo hili ana mapendekezo yepi kwa serikali ya kaunti ya Vihiga. Karibu sana bwana mheshimiwa kwa matukio ya West TV. Labda tu uweze kutupa historia fupi, eneo hili lilianza vipi na likafikia mahali ambapo lipo sasa hivi.
Asante sana. Mimi kwanza kwa majina naitwa Zakayo Manyasa, nikiwa area representative, nawakilisha hii ward katika bunge letu la Vihiga. Mimi ni mzaliwa hapa. Kwanza kutoka hapa mpaka nyumbani kwangu hapo ni kama kilomita 1 hivi. So mimi nimezaliwa hapa nyumbani na nimekaa hapa. Hii eneo, especially this area, ilikuwa na market. Na hapa kulikuwa na maduka karibu matano. Kulikuwa na watu wenye walikuwa wamelease hii place, alafu wakajenga maduka. Wakati sasa huyu gavana mwenye yuko kwa kiti sahii alikuwa mbunge wakati huo, tuliweza kupata huu msaada kutoka kwa national government kujenga hii slaughterhouse. So when the county government came in, ikawa sasa sisi viongozi wale walikuwa wamechaguliwa wakati huo, kwa sababu mimi nilichaguliwa mwaka wa 2013. Hiyo wakati nilibeba gavana mwenye alikuwepo, alikuwa anaitwa Moses Akaranga. Nikamleta kwa hii slaughterhouse.
Hii kichinjio. So tukakuja tukajadiliana kwa sababu hii ni project ilikuwa imesimama kutoka kwa national government. National government ilijaribu na ikafikisha hapo pahali ilikuwa imefika na ikasimamisha. So hii project ilikaa miaka mingi bila kuendelea. So wakati nilimleta yule gavana hapa, tukatembea, tukaangalia vile tunaweza malizia hii mjengo ndiposa sasa watu waanze kuchinjia ng'ombe hapa.
Naam.
Tulikuja hapa tukaelewana. So county government yetu ya Vihiga na maafisa wake wa kilimo wakakuja, madaktari wakaangalia, wakaleta pesa, wakaongeza pesa hapa, ili wakaita yule mwenye alikuwa anaijenga, yule contractor alikuwa anaifanya, akaitwa, akaletwa on board ili amalizie hii kichinjio. Hii kichinjio ilimalizwa na kawa mvurugano sasa, zile hela za contractor zilikuwa zimebakia ili wamlipe ndio hand over hii kichinjio. So wakati nilisukuma sana serikali yetu ya kaunti ya Vihiga, nikamleta yule gavana na maafisa wake pia hapa, wakakagua, wakaona yule contractor amefanya ile kazi yenye ilikuwa imebakia. Ikabidi sasa yule contractor alipwe hela zake. Contractor alilipwa hela zake, aka hand over hii project kwa county government. So tukaanza ile mvurutano, itafunguliwa siku gani? Na hii eneo nimeona hapa, especially hii kichinjio, kumekuwa na siasa ile yenye haifai, kwa sababu hii kichinjio imechukua zaidi ya milioni 26 kutengenezwa, na hizo ni pesa mingi sana, na wananchi wanafaa waone ile umuhimu wa pesa zao.
Naam.
Na hapa hii kichinjio ingefunguliwa hapa kungeandikwa watu wengi, kwa sababu hapa vijana hawana ajira wengi sana, na tulikuwa tumeamua 50% ya wafanyikazi wenye watakuwa wanafanya hapa watakuwa wanatoka katika hii area. Na hiyo tulijadiliana na mawaziri wa kilimo na chief officer wa kilimo, tukasema hawa vijana wenye wanatoka hii area wapatiwe kazi, hata kama ni ya kubeba mbolea ile waste kupeleka kule ndani, kufagia ile, kusafisha katika hizo mashini hapo ndani, na ile kazi ndogo ndogo za hii area, ile technical job watu outsiders walikuwa wapewe, but sasa wale wananchi wa hapa walikuwa wapate pia faida, wapate kuandikwa kazi hapa.
Naam, na
So yule governor alikuja akafungua kichinjio, but shida ilikuwa kwamba zile leseni zile za wale vichinjio zingine zilikuwa zimepewa, ikawa sasa pia wasimamishe zile leseni, na wale wenye vichinjio pia wengine wakasema muda wa expiry date ya license yao haijaisha, lazima iishe ndio sasa wataanza kuleta ng'ombe wakichinjia huko.
Bado.
So siasa iliingia hivi.
Sasa ni miaka miwili baada ya kufunguliwa na aliyekuwa gavana Moses Akaranga. Sijui baada ya miaka miwili bado hiyo expiry haijaisha na bado hiki kichinjio bado hakijaanza kufanya, shida iko wapi?
Sasa siasa iliingia kwa sababu wale wenye vichinjio wale wa juu wa Luanda walikuwa na nia ya kwamba hao wapatiwe kichinjio haraka. And then ikawa kwamba hii area kutoa nyama hapa kupeleka kule kwa hizo masoko zingine ilikuwa wanaona kama ni kizungumkuti kwao. But now sheria inasema vipi? Sheria inasema kichinjio iko hapa. Hii kichinjio ni kubwa, inaweza serve the whole of Bunyore. Na sasa hii siasa ilitokezea kwa sababu mimi nikufuatilia, na unajua vile serikali yenye ilikuwa ilitoka, serikali nyingine ikaingia.
Ikakuja na mipango mipya.
So wakati gavana mpya aliingia, mimi mwenyewe nilienda nikachukua gavana mpya mwenye yuko saizi, nikamleta hapa akaangalia, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwanzilishi akiwa mbunge, yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa hapa, na nikamleta hapa.
Naam, wa mradi.
Tumekuwa tukiangalia, mimi mwenyewe kama area MCA nimekuwa nikienda kwa ofisi ya gavana. Sasa hii nimeenda mara ya 5 nikiulizia mbona hii kitu tusifungue. But now the problem is wale mawaziri wameweka kwa ofisi wanafanya kazi ya upuzi, wanalala sana, kwa sababu hii kichinjio ingekuwa imeisha wangekuwa wamefungua. Serikali iko na jukumu la ku make sure that vichinjio zingine zote zimefungwa na ng'ombe ziletwe ziwe zikichinjiwa hapa.
Zimefungwa.
Yeah.
Na sijui kama inahusiana, kuna soko la ng'ombe kule Mwibona ambapo kulikuwa na fununu kwamba lifaa liletwe huku ndo ng'ombe zikuwe kama malighafi ya kusaidia katika kichinjio kuendeshwa.
Yeah.
Sijui huo mpango ulifika wapi, huo mradi ulifika vipi?
Yeah.
Hiyo nitakubaliana kwa sababu Luanda mzima tuko na vichinjio tatu. Kuna hiyo kichinjio ya hapo Mwibona, kuna kichinjio nyingine nasikia iko huko juu, although sijaiona. Alafu kuna kichinjio ya hapa Luanda kwenyewe, sokoni hapo ya huyu, kuna mzee mmoja alikuwa mwalimu wangu anaitwa Abiola, ako na kichinjio yake hapo.
Ya Luanda.
Na tulielewana hizi vichinjio zote zifungwe, hizo leseni zote wasipatiwe new licenses, ili hizi vichinjio zingine zifungwe, alafu wa transfer services kukuja huku, ng'ombe ziwe zikichinjwa pande.
Naam.
And then kitambo walikuwa wanalia mara barabara kuna vumbi nini. Sasa hii unaona lami iko hapa. Tumeweka lami kupitia kwa mbunge wetu, aling'ang'ana akaweka hii barabara kwa programu yake, akasukuma akiwa mbunge kwa kamati ya mabarabara, alikuwa mwanakamati wa barabara.
Lami.
Unaona ndio hii sasa lami imepita. So mtu asikuje kusema oh kuna vumbi ama kuna nini. Saa hizi gavana mwenye alikuwa tulianza, mimi mwenyewe ndio nilisukuma project ya maji inaitwa Nang'oli Water Project. Na ni project kubwa sana. Hiyo Nang'oli Water Project inaweza serve ward tatu. Mimi niliita kamati. Ile kamati ilikuwa inashughulika na maji ya mambo ya maji. Na hiyo maji pia ilianzwa na huyu gavana mwenye yuko hapa akiwa mbunge wakati huo.
Akiwa mbunge.
Under ilikuwa project ya World Bank. Ilikuwa inajenga mradi wa maji kubwa sana. Tumefanya bidii kama MCA. Wakati huo niliongea na mmoja wetu alikuwa MCA wa side ya Luanda South. Lakini alipuuza hiyo wakati, akasema yeye hataki kushughulika na hiyo maji. Source ya maji inatoka kwa Odiak hapo ng'ambo.
Naam. Naam.
So mimi nilishughulika nikaweka pesa kwa budget ili hiyo mradi ya maji ikuje iserve watu wangu na kichinjio, kwa sababu niko na facility mbili za health zenye zilikuwa pia zinahitaji maji.
Isaidie kichinjio. Maji, naam.
Na saa hii nikiongea kuna contractor anaendelea akitengeneza hiyo maji, hata tayari maji ishafika hapa.
Na suala la soko kutoka Mwibona hadi hapa lilifikia wapi?
Swala la soko la Mwibona, soko la Mwibona ni soko kubwa kwa sababu hiyo ni special livestock market. Na hiyo niliongea vizuri kwa sababu ile soko lilikuwa kwingine. Nika make sure nimeweka kwa bajeti yangu pesa za kufanya fencing. Nikaweka pesa ya kuweka choo. Nikaweka pesa ya make sure wale watu wenye wako surrounding hapo wako na security lights. Hiyo wakati soko la ng'ombe lilikuwa limeenda kule kwingine kunaitwa Itumbu. Na mimi nikaita reinforcement officers waka transfer soko wakarudisha pahali ilikuwa, kwa sababu hapo watu walikuwa wamegrab mashamba.
Naam.
Wakati niliingia 2013 nikaanza kupigana na wale wenye walikuwa wamegrab mashamba. So soko la ng'ombe haliwezi likakuja hapa kwa sababu hii ni area ya kichinjio. So soko litaendelea kuwa huku kwa sababu kuna sehemu nimetenga pahali penye kuna soko la ng'ombe. Ile services tulikuwa nataka, ile kichinjio iko pale Mwibona itolewe iletwe huku. Ng'ombe zitaendelea kuwa huko kwa sababu kuna special place yake.
Lakini kichinjio kitakuwa hapa.
Kichinjio kikuje huku.
Na kwa maoni yako unadhani gavana amejitolea kuhakikisha kwamba kichinjio hiki kinafanya kazi?
Ya, gavana amejitolea, tumeongea na yeye. Hata juzi nimekuwa kwa ofisi yake, tukaongea na tukajadiliana mpaka mwenyewe akapigia waziri wa kilimo na yeye hakukuwa, akamuelezea kwamba isifike December kama hii kichinjio haijafunguliwa. Na waziri mwenyewe akahakikisha ya kwamba atafanya kazi. So huyo waziri ndio mimi nasema analala. Na ikifika mwaka ujao mimi mwenyewe nitapeleka mswada kwa bunge wa kumtimua huyo waziri aende nyumbani kwa sababu hakuna kazi anafanya.
Manake Disemba ni siku 6 ambazo zinazoja.
Ni siku 6 ndio iingie.
Unadhani itakuwa imefunguliwa?
Yani kulingana na vile niliongea na gavana kwa ofisi yake na tukaelewana, tukasema hii December Christmas isifike kama kichinjio haijafunguliwa, tulielewana.
Na mtazamaji, ndo maoni ya mwakilishi wa wadi ya Mwibona ambapo kichinjio hiki cha Mukhalakhala kipo, na kulingana na yeye anasema kwamba yeye amejitolea kuweza kuhakikisha kwamba kichinjio hiki kinafanya kazi na kuwafaidi wakaazi wa eneo hili. Wengi wa vijana watapata ajira na pia Angalau nyama itakuwa salama, maanake ikitoka kwa kichinjio cha serikali kuna vile viwango ambavyo vimewekwa vitakuwa vimeafikiwa, na wakaazi wa eneo hili watakuwa wanakula nyama iliyo salama. Hata hivyo, tuendelee na taarifa zetu mpenzi mtazamaji, tukitumai waziri wa kilimo amesikia na serikali ya kaunti kwa ujumla imesikia maswala ya Mheshimiwa Zakayo Manyasa, mwakilishi wa wadi ya Mwibona. Na ni kwamba serikali ya kaunti ya Vihiga imezindua mpango wa kushughulikia suala la lishe bora kama njia moja ya kuhakikisha wakazi wa kaunti ya Vihiga wana afya bora. Cynthia Chemtai anatupasha mengi zaidi kutoka kaunti ya Vihiga.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa mpango wa lishe wa kaunti ya Vihiga eneo la Gisambai, eneo bunge la Hamisi, gavana wa Vihiga Daktari Wilbur Ottichilo anasema kuna umuhimu wa juhudi zilizowekwa kutoka kwa sekta zote ili kuongeza kiwango cha lishe kati ya raia wake.
We are going to increase our budgets on nutrition annually to ensure that this program is implemented so that by 2023 we should have implemented this action plan to the letter and probably exceeded what is there. So I'm very confident that we are going to do it. And all what I want to assure everybody that my administration is committed to implementing this action plan.
Ameongeza kuwa serikali yake kupitia idara ya kilimo, mifugo, uvuvi na ushirika imeongeza uzalishaji wa mboga asilia kama njia moja ya kushughulikia lishe.
We are also particularly committed to growing back to the roots, going back to the roots, so that we can go back to organic farming. We have been using a lot of chemicals in our agriculture, and most of you, you have heard from recent information that most of the foods that we are eating are already contaminated with various chemicals, and therefore, as a county, we want to take a step back and start focusing on organic farming so that we can reduce as much as possible the use of chemicals. For us, we believe fresh meat is the best, and we actually eat it before even they cook it properly. So I think we need to go back to our olden days.
Kulingana na takwimu, kaunti ya Vihiga ina asilimia 23.5 ya watoto ambao wameathirika kutokana na kukosa lishe bora, huku asilimia 5.6 wakiwa na uzito duni na asilimia 4 wakipitisha uzani. Cynthia Chemtai, West TV, kaunti ya Vihiga.
Taarifa nyingine kutoka kaunti ya Trans Nzoia na ni kwamba afisa mmoja wa shirika la uhifadhi wa msitu katika eneo la Saboti, bila shaka katika kaunti ya Trans Nzoia, ameuawa katika hali ya kutatanisha kwa kukatwa kwa shoka na watu wasiojulikana akiwa kambini. Mike Msikoyo anatueleza kisa hicho kwa kina.
Kulingana na mwanawe Paul Muturi, afisa huyo mwenye umri wa miaka 59 kwa jina James Orungu alivamiwa mwendo wa saa 11 jioni akiwa na mpenziwe kwenye kambi na watu wasiojulikana waliomwamuru kuwapa ufunguo wa bohari la kuhifadhi silaha, na alipodinda walimkatakata kwa shoka na kisha kutoweka.
Kweli wale adui wakati walifika walikuja na nia na makusudi ya kuchukua silaha. Kwa hiyo hali ya kuja kuchukua silaha, wakamwomba ufunguo ili afungue ili wapate silaha hizo. Baada ya yeye kukataa kabisa na kukana hawezi kuwapa ufunguo, ndiposa wakachukua hatua hiyo ya kumgonga. Yule mama ambaye wamekuwa wakiishi na yeye alikuwa at a distance, akaona. Baada ya kuona tukio akakimbia moja kwa moja hadi kwa village elder na majirani ambao wako karibu na msitu huo.
Inasemekana mwili wa afisa huyo ambaye sasa unahifadhiwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya Kitale una majeraha kwenye kichwa, kiuno na mguu.
Baada ya mimi kufika, nikaenda moja kwa moja hadi kwa chief. Chief ni jirani wa kwangu, tukakuja moja kwa moja hadi chumba cha kuhifadhia maiti. Kufika pale kweli nilishuhudia, nikapata baba mzazi Amepoteza uhai kwa majeraha ambayo alikuwa ya silaha butu. Baada ya sisi, alikuwa na jeraha sehemu ya kichwa kwa jicho hapa na sehemu ya kichwa ya juu, na kuna jeraha pia kwa mguu. Alafu pia hapa kwa kiuno kuna aligongwa na hicho kifaa.
Kinachoshangaza jamii ya mwenda zake ni kwa nini majambazi hao walitoweka bila kuiba chochote baada ya kumuua Orungu, na pia ni kwa nini mwanamke aliyekuwa na marehemu hakushambuliwa. Sasa wanataka vyombo vya usalama kuzidisha uchunguzi dhidi ya mauaji hayo wanayodai huenda yalipangwa na marafiki zake.
Hapo sasa ndio tunakuwa na wasiwasi, kwa sababu iwapo adui alikuwa na nia na makusudi ya kuchukua silaha, angevunja ili afikie amari ndiposa aombe ufunguo, kwa sababu hakuna kitu chochote kilivunjwa, kila kitu kimebaki intact, na yule mwenye alishuhudia pia hako salama, na sehemu yenyewe ya tukio inatisha.
Na kama kuna mtu alikuja, kama ni majambazi walikuja kuchukua bunduki, hawangewacha hizo bunduki. Hata zile za wale wanachunga, huyu ameuawa akiwa mmoja wao, wangechukua. Kwa hivyo mimi nadhania sana kuna kitu kikubwa ambaye serikali inatakana ifanye uchunguzi ya ndani, tujue ni nini ilifanyika. Na huyu mama ambaye anasemekana alikuwa hapo, ningeomba serikali asiwachiliwe mpaka atueleze ni nini, kitendo gani ilifanyika, ni nini ilifanyika. Huyu ndiye ako na ukweli na ndiye anajua mambo yale yalifanyika pale.
Mike Muskoyo, West TV.
Naam, tukiachana na taarifa yake mwanahabari wetu Mike Musikoyo kutoka kaunti ya Trans Nzoia, tupate taarifa kutoka kaunti ya Bungoma, na ni kwamba sakata inayozunguka ununuzi wa basi lenye viti 33 na bunge la kaunti ya Bungoma inaendelea kupanuka, huku madai mapya yakizuka kuelezea njama kubwa ya kujinufaisha kwa ufisadi. Mwanahabari wetu Nandemu Barasa anatueleza zaidi.
Habari zinazoibuka zinafichua kuwa karani mkuu wa bunge hilo John Mosongo aligeuza ripoti ya kamati ya ukaguzi iliyokuwa imependekeza ununuzi huo upewe kampuni ya Central Farmers Garage, wakala wa kampuni ya Isuzu East Africa. Bwana Mosongo badala yake anatuhumiwa kubadili kandarasi hiyo kuipa kampuni ya Kenya Coach Limited anayohusishwa nayo, ambayo ilikuwa awali imeondolewa kwenye ushindani huo baada ya kukosa kuwasilisha stakabadhi muhimu. Taarifa zinaonyesha kuwa kampuni iliyopewa kandarasi hiyo si wakala wa kampuni ya Isuzu East Africa, na ripoti zinaashiria kuwa basi hilo mwanzo lilinunuliwa kutoka Isuzu kabla ya kubadili muundo wake na kuliuzia tena bunge la kaunti ya Bungoma kwa bei ya juu.
A procurement entity shall prepare a procurement plan under section 26A of the Act. I don't know which act. Whether it is the Public Procurement and Disposal Act, which came into existence after the promulgation of the Constitution pursuant to this article, Mr. Speaker, Article 27, which states that when a state organ or any other public entity contracts for goods or services, it shall do so in accordance with a system that is fair, equitable, transparent, competitive, cost-effective.
Baada ya basi hilo kuwasilishwa, inadaiwa spika wa bunge la kaunti ya Bungoma Emmanuel Situma alilikatalia mbali na kusema halikuafiki viwango hitajika vilivyotangazwa. Spika Situma alisema basi hilo lilikosa viti vya hadhi, halikuwa na vifaa vya kusambaza na kudhibiti hewa na kiwango cha muundo wake kilikuwa chini ya matarajio. Alipendekeza basi hilo lirudishwe kampuni ya Kenya Coach mara moja, japo karani Mosongo anadaiwa kumshinikiza kiongozi wa wengi Florence Wekesa na kiongozi wa wachache Francis Chemion na wanakamati wa bodi Rael Nekesa na Anthony Mabele wanaowakilisha umma kulikubali basi hilo.
For proper and thorough interrogation, and secondly, the members of the service board who are members of the public and ICT committee recuse themselves.
Hii lori irudishwe kwenye ilitoka ili tuweze kupata ile tuliyotaka ni basi. Mle ndani wanatuambia walinunua 33 seater, ili hali mkienda saa hizi mhesabu ni 28 seater. Sasa viti zingine ziko wapi? Ziko hewani ama ziko chini ya miguu ambapo watu wataweza kukaa hapo chini?
Kutokana na dukuduku kuhusu ubora wa basi hilo, Karani Mosongo anadaiwa kuagiza kutumiwa tena kwa shilingi 400,000 kutoka kwa hazina ya bunge la kaunti kununua viti vipya, hatua iliyozidisha zaidi bei ya ununuzi wa basi hilo. Kamati ndogo inayotoa ushauri kwa bodi iliyo na wanachama wakiwemo wawakilishi wa wadi Paul Wamalwa, Bethel Mwambu, kiongozi wa wengi na wa wachache miongoni mwa wengine, inadaiwa kutumiwa na Mosongo kupiga chapa maamuzi muhimu pasi na utathmini wa kina.
Kiongozi wa wengi yu pale na vile vile kiongozi wa wachache, na kuna wawakilishi wa umma wawili pamoja na clerk wa county assembly. Kwa hivyo hawa watu wote wanaketi pamoja, wote ni wahusika. Hatuwezi tukasema kwa sasa ya kwamba kuna mmoja ndiye alikuwa mbele na mwingine akawa nyuma, wala mwingine aseme ya kwamba sikuhusika, niliona yakitendeka.
Na nataka kuomba service board, if they can't pull out and wait for the members to decide, there's going to be a big shock for them. We cannot entertain this kind of service board ambayo iko compromise.
Je, ni nani atakitegua kitendawili cha uozo, ubadhirifu, ufisadi kwenye matumizi ya pesa za mlipa ushuru kwenye bunge la kaunti ya Bungoma? Nandemu Barasa, West TV, Bungoma.
Ndipo tunafika kikomo kwa taarifa zetu za matukio ya West TV, taarifa ambazo tumekuletea moja kwa moja kutoka kaunti ya Vihiga, bila shaka kutoka eneo bunge la Luanda, wadi ya Mwibona, ambapo tumekuwa katika kichinjio cha ng'ombe cha Mukhalakhala ambacho kilifunguliwa rasmi na gavana aliyekuwa gavana wa kaunti hii ya Vihiga Moses Akaranga, japo kiliweza kufungwa tena kwa sababu ya kuna vichinjio vya kibinafsi ambavyo vinaendelea kufanya kazi, hivyo kuzuia kichinjio hiki kuweza kufanya kazi. Lakini kulingana na mwakilishi wa wadi ya eneo hili Bwana Zakayo Manyasa, anasema kwamba serikali inapaswa kuweza kuhakikisha kwamba vichinjio vingine ambavyo vya kibinafsi vinapaswa kufunga, ndiposa kichinjio hiki kuweza kufunguliwa, wakazi wa eneo hili waweze kupata nyama salama kutoka katika kichinjio hiki. Na tukitumai serikali ya kaunti ya Vihiga kupitia Wizara ya Mifugo na Wizara ya Kilimo, bila shaka kupitia kwa idara ya mifugo itaweza kuwajibika na kunusuru eneo hili, manake ni eneo la umma. Zaidi ya shilingi milioni 20 zimetumika katika kuhakikisha kwamba kichinjio hiki kinafanya kazi. Kwa taarifa hiyo basi kutoka ama kwa masuala hayo kutoka kaunti ya Vihiga, mpenzi mtazamaji, ndipo tunafika kikomo cha matukio ya West TV. Shukran za dhati kwako wewe kuchagua runinga ya West TV kututazama jinsi tulivyo, na shukran za dhati ziwaendewe wakurugenzi wetu kwa kufanikisha safari yetu kutoka kaunti ya Bungoma hadi katika eneo hili la Mukhalakhala. Na safari hiyo haingewezekana bila kuwa na dereva wetu mzee mzima Johnston Wambulwa. Mimi ni Samuel Munai, kwa uelekezi wake Eric Lumbasi tumeweza kufanikisha taarifa za West TV ikiwa ni siku ya 24 Novemba mwaka 2019. Kuwa na wakati mwanana, tukutane ardhi hapo Maulana.